Teni.
Viongozi wa halmashauri zote za mkoa wa Mara wameagizwa kutoa ushirikiano kwa asasi za kiraia na viongozi wa ngazi za serikali za mitaa ili kukomesha vitendo vya rushwa vinavyofanyika katika maeneo ya utoaji huduma za kijamii na hata katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili iweze kuwanufaisha wananchi kama ilivyokusudiwa na serikali. Ahmed Nandonde anaripoti zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mara, mkuu wa wilaya ya Bunda Bi Lydia Bupilipili amesema kutokana na kukithiri kwa ubadhilifu katika maeneo ya utoaji huduma, serikali imeona ipo haja kuendelea kuziunga mkono asasi za kiraia kwa kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi ili kulinda rasilimali ya taifa.
Tunaona ni kwa jinsi gani serikali kuu inavyoweza kutoa fedha na kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na kama kweli swala zima hatutaungana kutetea kuhakikisha kwamba tunatokomeza rushwa, na maana rasilimali nyingi za taifa zitapotea, na huu ni umaskini kwa taifa zima. Tusingependa Watanzania tuendelee kuwa maskini kwa kitu ambacho tunaweza kuachana nacho.
Uweze kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, kwa sababu kama rushwa itaendelea, maana yake fedha nyingi zitapotea, maendeleo hayatapatikana na wananchi hawatakuwa na moyo wa kuchangia katika mchakato wa kujiletea maendeleo.
Naye meneja mradi wa Tuungane Kutetea Haki Bi Maria Kayombo akaelezea mikakati walionayo katika kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa nchini.
Tuna lengo la kupata huduma iliyo bora. Tunapozungumzia huduma ya afya, tupate basi madawa yale yote muhimu tukienda hospitali, lakini watu wote wapate huduma kulingana na mahitaji yao bila kuwa na viashiria vyovyote. Kwa mradi huko pale kwa ajili ya kuondoa hivyo viashiria vyote. Kama rushwa itaendelea kuwepo, na maana hata utoaji huduma pia utasita.
Isiwe kazi ya Azaki peke yake, ila iwe kazi ya kuunganisha nguvu ya Mtanzania mmoja mmoja, makundi, Azaki zenyewe, serikali, bunge na vyombo vingine vyote katika nchi, ili tukiwa na sauti moja, maana yake ni kwamba suala zima la rushwa litapungua.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Bunda.